Bwakila,
Anko Stani.
umeona sasa kutega kwako shule mpaka inafikia hatua walimu wako wa darasa wanakuja nyumbani. Ona sasa walimu wako wale wanakuja.
Sasa mimi nitafanyaje anko bwana? Sasa mambo ya kufuatana nyumbani kwenye sheria ya shule na mikataba ya halmashauri manispaa hamna. Kupenda sifa na yule mwalimu Antoni yule na mwenzie mwalimu Hassan. Sifa tu.
Sio kwa sifa, anaenda ndani kwanza, jifiche watujue, tusikilize wanasemaje.
Nikajifiche.
Nenda kajifiche ndani.
Anko bora ukajifiche wewe.
Kwa nini sasa?
Mwenzani wangu pale umekufa.
Nini?
Nini? Nini? Unzo anakuja kunipa pole.
Bwakila,
Mjomba,
tangu nimesafiri ukifika muda wa kwenda shule we macho yanauma. Kwa nini?
mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya matongo tongo, sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana au
Wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao. Unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
weka kwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masala kufuatiliana mimi sitaki. Kila mtu ana mbinu zake. Mjomba Tani,
Bwakila,
baadaye nikimaliza shule nikiwa mkubwa mkubwa huko nataka kuja kuwa mfugaji.
wazo zuri sana. Alafu ufugaji una hela sasa
Ufugaji kumbe una hela?
sana.
Halo, kumbe nimewaza wazo zuri sana.
Alafu sasa na jamaa wangu mmoja huyo, yeye amesomea masuala ya ufugaji. Sasa utakapomaliza shule ukitaka kuanza jambo hilo tu, mimi nitakuunganisha naye. Ila sijui wewe ulipanga kufuga ufugaji wa wanyama gani?
Wanyama? Wanyama kivipi?
Wewe si umesema unataka kuja kuwa mfugaji?
Sio wanyama nawe ya.
Kumbe
Nataka nije kufuga minywele kaboma leno ina mirasta.
alafu ukishamaliza shule ukakae kwa babako mjinga wewe. Bwakila, uko wapi?
Anko, niko chumbani huku.
Chumbani sehemu gani? Mbona mimi nimekuja nimetafuta kote sijakuona.
Nimekuona, niko kwenye kabati ndani. Vipi umeondoka?
Unajificha nini sasa? Kama we mjanja kweli unajificha nini? Ungekaa hapa nje wakukamate wenzio, wakupige, wakukunyuge, ndio ungeshika adabu yako, ungenyoka mbona?
Wanipige. Kumbe anko wewe background yangu hijui vizuri.
Background gani wewe?
Mimi mwenzio watoto wa Morogoro wananijua vizuri.
Wanakujua ndio ungejificha kwenye kabati?
Mwenzio nishafanya fujo sana. Watu wamenichoka huko, ugomvi nishapigana na watu wakubwa, watoto huko, ndio chanzo cha kuletwa huku nije kuishi na wewe anko ujue. Ngoja nikupe. Umeliona?
Sasa ndio nini hivyo yaani unavyoniambia hivyo?
Umeliona?
Acha kuzingua, toka nje wenzako wakupige huko.
Maugomvi ya nini bwana? Mimi najisomea huku kesho pepa.
Bwakila, wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, acha tuoge tajanja janja. Anko.
Niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Asa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah. Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunue nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
Bwakila,
Bwakila, mjomba.
vipi ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria Na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga. Daktari hajaeleza vizuri.
Es Salaam.
Anko.
Niambie.
Eti watu wanasema jua limekamatwa.
Ina maana wewe ukiangalia juu huoni hata mabadiliko?
Kisa nini sasa?
Wewe hujasoma shule?
Au itakuwa mambo ya madawa hivi labda eti.
Madawa? Madawa yamefanya nini?
Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo mahakamani sheria tu.
Bwakila.
Anko Stani.
Hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Stani.
Mkude, nitakupigia.
Na kuna jambo la umuhimu nataka tuongee.
Nitakupigia, nimekamatwa.
Umekamatwa? Nani aliyokukamata?
Trafiki amenikamata.
Kisa?
Sina leseni.
Mpe simu niongee naye.
Huyo hapa.
Halo.
Halo, habari?
Safi. Sasa bwana.
Ndio.
Nasema hivi.
Nakusikia.
Na mtoto wa dadangu wewe. Kamaliza 6 juzi.
Sawa.
Ndoto zake traffic unamsaidiaje?
Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi wewe ulivyotoka shati pale silioni umeiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zalilao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyowajinga eti wameniibia na bukta. Mjomba.
Niambie.
Shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Stani.
Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Hayo ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
kuhusu mipango.
Hali ya baba yako huko.
Baba
Babako huko hali mbaya, figo imefeli.
figo ndo asubiria wenza wakope afu anafelifeli mafigo. Kwa hiyo
Unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
sina takiwa ya sasa hapo. Bei gani?
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii nilokopa au ya mchango wa family?
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani laana ya mzee naiona, lakini bora nipate laana tu.